Kwa majina naitwa Asenyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo hii salama. Lakini kama nyinyi wenyewe mlivyosema na mlivyoona, leo tumepata ugeni mkubwa sana ambao unaongozwa na balozi wa kutoka Umoja wa Ulaya, European Union, ambaye yuko hapa Tanzania. Tuna mabalozi zaidi ya 10 ambao wamekuja kututembelea. Nyinyi wenyewe nafikiri mmeona hii sio mara nyingi inatokea. Walikuja katika mkoa wa Mwanza, lakini baadaye kuna wilaya chache ambazo walisite kwa ajili ya kwenda kuzitembelea, mojawapo ikiwa Sengerema. Na Sengerema waliamua kuja kwenye huu mgodi kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua huu mgodi pia ni una matumaini makubwa hata kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ni mradi mkubwa. Ukitoa GGM, huu ni mgodi wa pili ukitoa GGM uliopo Geita.
Mimi ninaitwa Krzysztof Buzalski, mimi ni balozi wa Poland hapa Tanzania na Poland ni katika Umoja wa Ulaya. Leo tulipata nafasi ya kuangalia sehemu ya mradi huu, sehemu ya madini hapa kampuni hiyo, na tumefurahi sana kupata nafasi ya kufanya hicho kwa sababu ilikuwa kitu cha kuvutia kuangalia kama tunaweza kuchukua madini kutoka soil hapa, na nilifikiri ni nafasi moja tu kwetu mabalozi ya Ulaya kuja hapa Mwanza na kuangalia mradi kama
Kwa jina naitwa Dr. Joas Kabete, director anayewakilisha Tanzania katika kampuni ya Sota ambayo ni joint venture kati ya government ya Tanzania ambayo ina asilimia 16 na kampuni inaitwa Oroco ya Australia. Kwa ujumla Sota Mining inataka kufungua mgodi wa dhahabu Nyanzaga. Hapa tulipo ni Nyanzaga. Balozi ni kutoka nchi za Umoja wa Ulaya, kwa Kiingereza inaitwa European Union. Nia yao ni kuangalia maendeleo ya wananchi na kuangalia jinsi gani watu wanaofanya utafiti au wanaojenga migodi wanavyoshirikiana na wananchi waliowazunguka. Kwa hiyo kwa kutoka hapa kuangalia mgodi mkubwa unaotaka kuanzishwa, wanaenda Misungwi kuangalia uchimbaji mdogo mdogo. Kwa hiyo watalinganisha walichoona huku kwenye mambo ya uchimbaji mkubwa mkubwa na mdogo mdogo, ili kuangalia maeneo ambayo kwa baadaye wanaweza wakasaidia. Wanatafuta kwa Kiingereza wanaita gap analysis, wanatafuta gap iko wapi ambayo na wao wanaweza